Kama ambavyo niliripoti taarifa mbalimbali kumuhusu mchezaji huyo wa klabu ya AS Vita Elie Mpanzu, ni kwamba Mpanzu mpaka sasa hajajiunga na kambi ya AS Vita ambayo inafanyika pale Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku baadhi ya ripoti za ndani kabisa zikielezea kwamba Mpanzu yuko tayari kujiunga na klabu ya Simba na kwa asilimia 90 tayari ameshakubaliana na klabu ya Simba. Sasa swali ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanajiuliza mpaka hivi sasa, je, takwimu za Mpanzu zipoje? Kwa maana mabao, lakini pia asisti. Ana asisti ngapi katika msimu uliotamatika, lakini pia ana magoli mangapi katika msimu uliotamatika? Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe kisha utazame video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu Mpanzu alipachika mabao mangapi na asisti ngapi. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda, katika msimu uliotamatika pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ligi kuu akiwa na klabu ya AS Vita, Elie Mpanzu mwenye umri wa miaka 22 tu alipachika mabao 13. Ikumbukwe tu nafasi ambayo anacheza Mpanzu ni winga, lakini pia anaweza kucheza nafasi ya namba 10. Hivyo Mpanzu alipachika magoli 13. Ni magoli mengi kweli kweli kwa mchezaji ambaye anacheza winga ama namba 10, lakini pia alitoa asisti 12. Kwa maana Mpanzu alipachika mabao 13 na kutoa asisti 12. Mpaka hapo utapata mchango wa mabao 25 kwa msimu mmoja. Huo ndio mchango mkubwa kweli kweli wa Mpanzu mpaka hivi sasa ambao aliutoa katika msimu uliotamatika. Sasa kulikuwa kuna dili la kwenda nchini Ubelgiji, lakini taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba dili hilo limegonga mwamba. Hivyo Mpanzu atajiunga na klabu ya Simba kwa mujibu wa taarifa hizo hizo, na sasa hayupo katika kambi ya AS Vita. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, unamuona Mpanzu kuongeza chachu katika kikosi cha Simba? Na taarifa zinasema Simba Day atakuwepo. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.